Taarifa hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas, nikiwa maeneo ya Majengo Juu leo hii. Nafuatilia taarifa inayomhusu mwanadada anayefahamika kwa jina la Rose Olaisi Longida mwenye umri wa miaka 30. Naporipoti taarifa hii, msichana huyu hivi sasa ni marehemu, na taarifa ambazo labda hata wewe ulizisikia. Inasadikika binti huyu alibakwa na kuvunjwa shingo kwa maana ya kunyongwa. Sasa tumefika nyumbani kwa ajili ya kuzungumza na ndugu ili watueleze ni kwa namna gani ambavyo wao walipata taarifa za mpendwa wao marehemu Rose na ilikuwaje hadi akapotea na kuja kupatikana akiwa tayari amekwisha uawa.
Jina naitwa Christopher Longida Molel.
Uhusiano wako na marehemu?
Ni uhusiano wangu na marehemu ni mtoto wangu, mimi ni baba yake mdogo.
Ndio. Marehemu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa na miaka mingapi?
Marehemu alikuwa anaitwa Rose Olaisi Longida. Alikuwa na miaka 30.
Kilichotokea ni nini kwa marehemu?
Kilichotokea marehemu Jumapili alikuwa katika kuhangaika kutafuta riziki, hatukuweza tena kumuona kuanzia Jumapili, lakini asubuhi tulimuona, lakini Jumapili hatuweza kumuona, ambaye hakufika tena nyumbani.
Baada ya hapo
Baada ya hapo asubuhi ya Jumapili tuliambiwa kwamba amefariki dunia kwa kunyongwa pamoja na kubakwa.
Na labda hizo taarifa mlizipata kutoka kwa nani?
Hizo taarifa tulizipata kwa wifi yake.
Wifi yake. Alikuwa anakaa na wifi yake huyo au ilikuwaje?
Wifi yake walikuwa wanafanya kazi za ujenzi, za kusimamia ujenzi pamoja na wifi yake. Ndio.
Labda ilibainika au alipatikana wapi au ulikutwa wapi mwili wa marehemu?
Mwili wa marehemu umekutwa Majengo, mtaa wa Ngurumo.
Na ulikutwa majira gani?
Ulikutwa majira ya 11 na dakika 15 alfajiri.
Alfajiri. Na ulikutwa na akina nani?
Ulikutwa na sungusungu. Sungusungu walikuwa wanapita kwenye doria wakaukuta huo mwili. Ndio.
Na sungusungu hao hawakufanikisha kumkamata labda mtu yeyote
Sungusungu walifanikisha kumkamata yule ambaye ndio.
anayetuhumiwa kumuua marehemu? Walimkamata katika mazingira yapi wao sungusungu wanavyodai?
Hao sungusungu baada ya kumkuta marehemu walikuwa wanafanya upelelezi, wakaona viatu vya mwanamke mlangoni. Baadaye wakagonga huo mlango, huyo mtuhumiwa akawa ametoka. Sasa baada ya sungusungu kumwangalia mtuhumiwa, mtuhumiwa alikuwa na alama ya damu kwenye shati lake. Basi kamanda wa sungusungu ambaye ni mwenyekiti wa mtaa akasema kwamba mwekeni huyo doria mpaka polisi atakapokuja, mlindeni. Basi baada ya polisi kuja, mtuhumiwa yule aliitwa, akakataa kwenda kwenye gari la polisi, akaanza kukimbia. Alivyokimbia mtuhumiwa akaenda akafukuzwa na wao sungusungu wakaenda kumkamata mtaa wa Shamsi.
Labda kabla ya kumkamata kulikuwa kuna uhusiano wowote kati ya marehemu na huyo mtuhumiwa ambao ulikuwa unafahamika labda na watu kabla?
Ndio, uhusiano wake alikuwa ni mpenzi wake, ndio.
Na familia ilikuwa inafahamu hilo?
Familia ilikuwa ifahamu.
Ila baada
Ni baada ya kifo ndio tukajua kwamba alikuwa ni mpenzi wake.
majirani labda wanaeleza kulitokea labda ugomvi wowote kati yao hadi ikafikia hatua hiyo?
Ina maana mahali ambaye marehemu amepoteza uhai wake ni kwenye nyumba ya babake na huyo mtuhumiwa ambaye hawakai majirani, wanakaa wenyewe tu.
Kwa hiyo sasa baada ya kufukuzwa na kukamatwa ikawaje?
Baada ya kufukuzwa alivyokamatwa, kwanza alianza kutupa koti, akatupa na malapa. Baada ya kukamatwa akaletwa sasa kwenye tukio. Sasa akaulizwa kwamba hebu tuonyeshe pale ambapo marehemu amefia. Akasema marehemu hakufia hapa, lakini kulingana na uchunguzi wa polisi pamoja na sungusungu waliangalia kwenye koti lake wakakuta funguo za rumu ya yule kijana. Wakafungua ile rumu, walivyofungua ile rumu wakakuta ndani kuna damu na kuna baadhi ya viatu vya marehemu vipo ndani ya nyumba, ndani ya chumba kile cha yule aliyemuua.
Kwa hiyo inaonekana ni watu walikuwa na uhusiano muda mrefu.
Ndio.
Baada ya hapo hatua gani zimechukuliwa?
Baada ya hapo polisi walikuja na vipimo vyao, wakapima pale, wakapima zile damu, wakapima na zile mbegu. Basi polisi wakaondoka, wamchukua marehemu pamoja na yule aliyemuua.
Kama familia baada ya tukio hilo kutokea, labda mlipewa taarifa ya postmortem kwa maana vipimo vya daktari na askari wakaruhusu kuzika,
Ndio.
ambapo ilikuwaje baada ya
Baada ya hapo alipimwa na daktari mwenyewe alithibitisha kwamba marehemu alivunjwa shingo. Ndio.
Alivunjwa shingo na akawa amefariki.
Na akawa amefariki.
Askari polisi hadi sasa hivi wamewambia nini hadi mkafikia hatua ya kuzika?
Polisi bado sasa hivi, mpaka sasa hivi hatujajua kwamba polisi kwamba wanatudhibitishiaje, bado hatujajua.
Wito wako ni nini sasa kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, mimi ninaomba serikali ichukue hatua kali dhidi ya yule mtuhumiwa aliyomuua mtoto wangu, ili iwe fundisho kwa watu wote, ili jambo kama hili lisije likatokea tena.
Sasa.
Kwa majina naitwa Anastasia Longida Molel, ni dada wa marehemu. Tukio hili limetuumiza sana moyo kwa sababu tulivyosikia tulijisikia hali isiyo ya kawaida. Maana ukisikia kile kitendo kama dada au kama ndugu utaumia sana na itachoma sana moyo. Ni hayo tu.
Marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Alikuwa ni mtu mwema, dada mstaarabu, hana ugomvi na mtu. Yaani sio mwongeaji isitoshe sana. Ni mtu wa kawaida sana.
Na kupitia maisha ya marehemu sasa mnajifunza nini hasa wakina dada ambao mnaendelea kuishi wa mtaa huu?
Tunajifunza kwamba tuwe na heshima na usikivu pia na nidhamu. Na hivyo ni kwa ufupi kwa kina dada. Lakini
Sawa, kuna haja ya serikali kuzidisha ulinzi nyakati za usiku ili kuepusha vitendo vya namna hii.
serikali inatakiwa ifanye tathmini, ulinzi shirikishi ufanye uwe kuna usalama, hata ulinzi shirikishi uwepo kwa undani zaidi, maana tutazidi wanawake sisi wengine wanatoka kazini wanachelewa, tutazidi kuumia na kuteseka, na itakuwa sio tukio la kwanza, itakuwa la uendelevu zaidi na zaidi.
Matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Tukio la ubakaji tunasikia mara nyingi. Kwa hiyo ni tukio ambalo kama linakuwa kama endelevu fulani hivi.
Mwisho kabisa, kama familia, kama dada, unaomba nini kwa jeshi la polisi na serikali?
Tunaomba lifanye upelelezi na sheria ichukue mkondo wake.
Tuko na baba mzazi wa marehemu ambaye naye pia ana jambo ambalo anataka kuzungumza. Karibu mzee.
Nashukuru. Mimi naitwa Rais Lamida na ni baba mzazi.
Baba mzazi.
Tukio hili limeniumiza sana roho, na nashukuru vyombo vya madola kwa sababu jana vyombo vya madola ilikuwa inafanya kazi. Mimi kwa wito ninaomba dola izidi kufanya kazi na wasiogope kufanya kazi mtaani, washike wahalifu, kwa sababu kitendo kama hichi inaumiza wananchi, hata utashindwa kutembea mahali ambapo unataka kwenda. Agenda ingine ya pili ya tatu, ninaomba serikali kwa kitendo kama hichi, ili mwingine asiweze kurudia,
Serikali ichukue hatua.
ichukue hatua.
Asante sana. Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi ambaye leo hii nimefika hapa maeneo ya Majengo Juu anapaita, ambapo limetokea tukio la huyo dada ambaye tunaambiwa aliuawa kwa kunyongwa, na hawa ni ndugu ambao ni familia. Baba tumemsikia, tumesikiliza dada pamoja na baba mdogo ambao wameeleza kuwa uchungu kwa namna ambavyo tukio hilo limetokea na kuwaumiza. Global TV tulifanya juhudi za kuwasiliana na jeshi la polisi kupitia kwa Kamanda Justin Masejo ambaye ni kamanda polisi mkoa wa Arusha, lakini simu yake imekuwa ikiita bila mafanikio. Pia tukamtumia ujumbe mfupi wa maneno kumuulizia endapo ofisi yake inafahamu juu ya tukio hili, lakini nao pia haukujibiwa hadi taarifa hii tulipoitoa hewani. Tutaendelea kuwatafuta zaidi ili tupate undani wa taarifa za kifo hichi ambacho wao kama jeshi la polisi wana jukumu la kufanya uchunguzi na kutoa taarifa kwa wananchi ili kuondoa sintofahamu hii.